Nchi sasa imeanza kuingia, mimi naona. Halo? Yes, Bwana asifiwe. Imeingia sasa, unaanza kusema acha. Hivi huyu mchungaji hivi kumbe alijua? Alijua. Lakini sio mimi anaongelea. Ni yule wa Migori. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati ambapo walienda kuipeleleza nchi, walileta habari iliyo mbaya, wakasema wale watu tunayeenda huko wanaua watu, wanakula watu, ni watu wabaya, tusiende huko. Haleluya. Na wewe umeambiwa nini katika huduma yako? Umeambiwa namna gani juu ya huduma yako? Umeambiwa namna gani juu ya kanisa lako? Umeambiwa namna gani juu ya pasta wako? Umeambiwa namna gani juu ya kiongozi wa praise and worship? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa namna gani? Anakula watu. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukaimba na fulani because anakula watu. Hatuwezi tukahubiri na fulani kwa sababu atanimeza. Umeletewa habari gani? Ulipoletewa hiyo habari, je, ulifanya uamuzi upi? Hatuwezi. Wale watu wanakula watu, hatuendi huko, wacha kwenda. Kuna watu hapo wanataka wafunje huduma yako, wanataka wamalize kazi yako. Hata kama wewe ni kiongozi, hawajui kwamba wewe ni kiongozi, wanataka uanguke kwenye huduma. Chunga sana usiangushwe na rafiki yako, maana atasema hawezi kupita kwa hilo kanisa kwa sababu anakula watu. Haleluya. Hawezi kufanya huduma kwa sababu wapelelezi watakwambia hapo ambapo unafanya huduma hawezi ukasonga, maana ni walaji wa watu. Walikuweko hao watu. Naendelea kumaliza. Nasema ya kwamba tulikuwa tumefika, tulikuwa 32. Tulikuwa 32 ambayo nasema tulioipeleleza nchi kati yake wanaoikaa ni watu tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Bwana asifiwe. Polo botambi murabukani gukora imirimo gino. Bwana Yesu asifiwe. Gilbert ni mrefu. Ukiona Gilbert amesimama hapo utasema ya kwamba Gilbert ni mrefu. Siwezi fanya kazi ya Mungu kwa sababu Gilbert ako mbele yangu. Haleluya. Je, wangekuja humu tena wangesema tumemuona pastor ni mfupi, msiende huko. Maana hapo waliona warefu wakasema ni warefu. Wangekuja hapa wangesema ni mfupi. Kwa hivyo ni habari gani ambayo umeletewa ambayo ni mbaya juu ya maisha yako na juu ya huduma yako? Kuna mambo mengi ambayo watu wanaleta kwa wengine, ijapokuwa watu wameokoka, ijapokuwa wanamjua Mungu, lakini kuna habari mbaya wanayoitoa kwa wengine. Kuna habari mbaya wanapeleka kwa viongozi, kuna habari mbaya wanaitoa kwenye mchungaji, kuna habari mbaya wanaitoa kuhusu kanisa lao. Haleluya. Ndio maana kule asubuhi nikasikia neno la Bwana linasema mtumishi wa Mungu hakuamini wakati alipofanyiwa, hakusadiki. Unaweza sikia mtu anasema mimi ninapoombewa siponi. Ni kwa sababu gani haponi? Amejichanganya. Ndio maana maono yakasema kuna watu wanaombewa kila siku, lakini kwa nini hawabadiliki? Lakini neno la Bwana linasema inatakiwa kama umekuja kuombewa useme nataka uniombee mguu nauma, lakini kinachosababisha upewe mguu ume pasta, usiku nilipoendesha ile ndege, niliendesha ikateguka, nikaanguka kwenye mawe, ndio maana mguu wangu unaniuma. Wakati nilipokuwa nashika breki, Mungu amesema, wewe unasema kabisa yeye mguu ilipatikanaje? Uliumia namna gani? Nilishika ile inaitwaje usukani? Nilishika usukani pasa wakati nilikuwa ninaenda Tongiria. Nikashika usukani wakati nilipofika kwa ile mto ya Hibwa, nikakuta kumbe wamechimba, wameweka mitaro pale. Nikashika gia, nikafuruta breki, nikakanyaga mafuta, ikaruka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati iliporuka nikapiga kichwa chini. Sasa na mimi nasema, oh haleluya. Sema Bwana Yesu. Ile ni sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimeacha lile lidude. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Ndiyo maana Bwana ameona kuna watu ambapo wanaletewa habari mbaya. Wanapoletewa habari mbaya, hii habari mbaya inawaweka katika hatari. Haleluya.
Amen.
Hata mchungaji unaleta habari mbaya, unakuja unamwambia kuna litumbo linanisokota, kuna litumbo limevimba, nataka uniombee, nataka nijue. Bwana anataka ajue hiyo tumbo ambayo imevimba iko namna gani. What is going on?
On.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nini inaendelea kwenye tumbo? Yawezekana ulikula chakula ambayo ilikuwa imeibwa, pengine umekula chakula ambayo imewekwa sumu. Lazima mchungaji ajue wakati anapokuwa akiomba, ajue hiyo chakula uliyokula imetoka wapi.
Amen.
Sio kumwambia naharisha pasta. Uliharisha harishaje wewe? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ueleze habari mbaya. Sasa tunaenda kwa mchungaji, nasema pasta, uelewe tu, utaelewa. Hapa hivi pamevimba, hapa hivi pamevimba, hapa hivi pamevimba, nataka uniombee. Imevimba namna gani? Pengine ulikuwa kwa hii kazi, asiende mbele, asiende mbele, asihubiri injili. Na pasta akasema, nakemea huyo anayeruka usiku, namkemea adungwe na kijiti, adungwe na miba, asiende mbele. Ukajidunga kwenye kiti bwana. Bwana Yesu asifiwe. Eleza ya kwamba habari nzuri, leta habari nzuri kwa mchungaji, mwambie usiku nilikuwa. Si unaelewa pastor? Bwana Yesu asifiwe. Pastor, kweli usiku niliruka na niliruka mara tatu. Mara ya nne nikaanguka kwenye ligena. Haleluya. Na mimi nitakwambia oh, pole. Pole mama, pole kijana wangu. Sasa uliruka, nilikuwa nasema usifanikiwe. Sasa nakwambia kwa jina la Yesu acheni kutuma usiku. Haleluya. Leta habari iliyokamilika mbele za Mungu. Wacha kupeleka habari mbaya. Peleka habari ya kumtukuza Bwana. Haleluya. Sasa wewe, hawa watu wanapeleka habari mbaya. Na hapa kuna watu wanapeleka habari mbaya. Unapeleka kwa mwenzako habari mbaya. Peleka habari iliyokamilika. Je, kwa sababu ya muda tunataka kumaliza. Lakini elewa, habari unayoipeleka kwa mwenzako ni habari iliyo na utukufu wa Mungu. Maana wewe ni mtu ambaye umeokoka, lazima uwe na habari nzuri. Haleluya. Si tulipopanga mambo ya ushirika, si tumekuja na habari nzuri? Si tumekuja na habari nzuri? Ama kuna mtu aliye na habari mbaya? Lakini kupitia kwa hili neno, ndio maana nilisema Bwana alinionyesha kuna kitu ambacho kinaweza kutokea msipokuwa waangalifu. Kuna habari mbaya itatokea. Haleluya. Wacha uone vile itatokea habari mbaya. Mama mchungaji, Bwana asifiwe. Asiitikie, kwani leo alikataa. Bwana asifiwe.
Mlikula nini wakati mlienda kwenye ushirika, kile kikundi chenu? Si usimame useme, Usikie, si ndio? Msikie habari mbaya. Mlikula nini kwenye ushirika, kwenye kikundi chenu? Bwana asifiwe. Strong ambao haina sukari, mandazi ambao unafurutu na gonga ndiki ukuta. Haleluya. Ehe. Mama kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mlikula nini kikundi chenu kile mlienda huko? Mlikula nini? Tulikulia? Bwana asifiwe. Mlikulia ugali na mrenda. Sasa nataka niwaambie kikundi changu na mimi, si ndio? Mimi kikundi changu tulienda pale. Tulipofika kwenye mlango, maji yakaletwa kutoka kwenye duka, si tukanywa. Tulipokaa, kile unachopenda ni nini? Lakini kama kuna mtu alikula machapati, wewe. Kama kuna mtu alikula machapati asiseme, lakini mimi niseme. Ni nini mnapenda? Kuku. Si baada ya kupewa maji tukakaa kwenye meza. Si wacha tuimbe, wacha mhubiri alete neno, wacha tumalize. Likuku limeiva, mayai ndio hayo, tukaletewa chapati, yani tukaletewa na maziwa yaliyekolea na chai vikombe. Yani ulikuwa unakunywa kikombe kimoja unasikia ni kabisa ni chai. Bwana asifiwe. Sasa yule akaleta habari ya strong na mandazi ambayo unafuruta. Haleluya. Yule na yeye alikula mlenda. Hii baba, mchungaji alikuwa wapi yeye? Alikuwa huko kwenye kikuku, tulikuwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona sasa, mchungaji anapenda kutembelea mahali ambapo viko. Kwa nini? Alijua hapo kwa mdomo kuna likuku, kuna mayai, kuna akaenda pale. Haki, wacha nikwambie, alikuwa anachagua akijua habari. Ndio maana nilikataa, mimi sitaenda mahali popote, nitazunguka kote. Haleluya. Na kuna mtu msipojihadhari na mkija kusikia hiyo maneno mjue nilihubiri. Nimeyaona ulimwengu wa roho. Kuna watu wataanza kusema habari ya vikundi vingine. Mlikula nini? Mlitoa ngapi? Mna ngapi? Nani kiongozi wenu? Nani anaweka? Atakimbia na hela? Wewe. Kuna mambo mengi yatatokea. Lakini yashindwe kwa jina Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie vile mimi nilienda nikafikiria mpaka Mungu akanipa hiyo ufunuo. Tulipoenda pale kwenye kikao tulichoenda sisi ama ushirika, tulipofika mahali pale nilikuta mimi hata sikuelewa ya kwamba tulikuwa na kijana mmoja mwimbaji. Na tulipokuwa na kijana huyo mwimbaji na tulikuwa na dada mwingine tena mwimbaji, tulikuwa waimbaji wangapi? Wawili. Sasa mimi nilijikuta pale na nikaanza kujiuliza, je, kama hatungeliwe hiki kikundi kingelikuwa na mwimbaji, nani angeimba? Leo ningelamba chini. Kumbe nikajua. Ndio sasa Mungu akanipa huo ufunuo ya kwamba kuna mambo yatafanya nini, lakini nimeyaleta uyajue. So tunataka tumalize. So mambo ambayo tunatakiwa kuwa nayo sisi tuliookoka. Namba moja, tafuta neno la Mungu kwa wingi. Tafuta neno la Mungu kwa wingi, sio maneno. Wewe ni nani kutafuta maneno bwana? Wacha kutafuta maneno, tafuta neno. Shuka mbele za Bwana utafute neno utakalolijengea mtu. Bwana asifiwe. Sio maneno. Kule ni makuku, kule ni mlenda, kule ni sukuma wiki. Tafuta neno, ambia, je, neno la Mungu lilikuwa linasema namna gani? Jambo la kwanza, mtu uliokoka, tafuta neno la Mungu kwa wingi, likae ndani yako. Mathayo 5:3. Jambo la pili, nyenyekea na kuwa na huzuni na neno la Mungu.
Nyenyekea, kuwa na huzuni na neno la Mungu na uwe mnyenyekevu. Wacha kuwa mtu ambaye yani wewe nilijua tu hao watu niliwajua tu na nitawakomesha siku moja. Kuna siku nitazima vyombo na watajua mimi ni nani. Nitaenda wakati ambapo mtumishi mhubiri anahubiri, mtanifinya remixa pa, watanijua mimi ni nani. Na nitaenda wakati ambapo wataniweka, wakati ambapo wanaimba, nitachukua maiki na nitaizimisha wakati ambapo wako katikati ya maombi na watasikia kizungumkuti. Haleluya. Nyenyekea mbele za Bwana. Tika kwa mangara. Tapo mususelu na usekere, uwe na huzuni wa neno la Mungu, umulilie Bwana. Bwana asifiwe. Kuna watu hapo wanafanya kazi ya Mungu pasipokuwa na huzuni. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anasema hata tayari amekuja ngumi. Haleluya. Mungu anasema usipookoka, Mungu amesema fanya, sema amen. Amekupiga na ngumi. Lazima uwe na huzuni na neno la nani?
La Mungu.
Na Mungu, na unyenyekee. Lazima unyenyekee. Mathayo 5:4. Neno la tatu, kuwa na moyo safi. Lazima uwe na moyo safi.
Mathayo 5:4 inasema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Inasema heri wenye huzuni,
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Heri walio wapole, Wao watairithi nchi. Utarithi huduma yako.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ehe, hiyo ni nani?
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen. Bwana asifiwe. Hiyo ni mstari namba ya 4 inasema tumetoka kwa kuwa na moyo safi ambao ni Mathayo 5 mstari wa 8. Ukiingia katika Mathayo 5 mstari wa 10 inazungumzia habari ya kukatalia kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Katalia kwa neno la Mungu, wacha kukatalia kwa maneno. Leke bale bagambire. Tebale bagambire iga. Kini bati kunywana acha kanisa. Wewe ni bitoke bena kuruse sataka. Tebale bagambire usilutari ligu. Watakuja na pesa ni bitoke. Si ni heri kukatalia kwenye neno la Mungu kuliko kukatalia kwenye maneno. Bwana asifiwe. Si hiyo nimeongea ni maneno. Lakini ukikatalia kwa neno la Mungu utaona uheri. So lazima ukatalie katika neno la Mungu. Nafasi ya 5, ukubali kunenewa mabaya kwa sababu ya Injili. Hiyo ni Mathayo 5:11. Ukubali kunenewa mabaya kwa sababu ya Injili. Muimbie Mungu kama hautamwimbia siku nyingine. Wacha waseme umelinga, lakini unamwimbia Mungu kwa haki, maana umekatalia Bwana. Simama kwa ajili ya Mungu. Wanaposema wasiseme, neno la Bwana liendelee. Maana umeitwa na Mungu.
Amen.
Katalia kwa neno la Mungu. Wacha wakuseme kwa sababu ya neno la Mungu. Wacha waseme huyo amekatalia kanisani kuliko kusema amekatalia kwenye baa. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa nyumbani, tulikuwa tumekaa, nikasikia pa. Nikawaambia, je, hiyo ni nini? Kuna risasi limegonga. Kwa pilika pilika sasa mambo yalikuja. Si unaelewa? Ama unataka nikudokezee? Nani yuko tayari nianze kudokeza? Haleluya. Watu walivamiwa. Walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Lakini wewe unaonaje?
Wakikuongea ukiwa kwenye neno la Mungu na yule ameongelewa akiwa kwenye baa, ni lipi lizuri?
Kwenye neno.
Si ni heri kukatalia katika neno la Mungu? Ni heri kusemwa kwa ajili ya neno. Wewe yule ambaye umesemwa kwa sababu ya injili ya Yesu, ni heri yako. Wacha wakuseme na ukae hapo, usitoke hapo, maana wamekusema kwa sababu ya injili. Tunamaliza. Kuna watu makanisani waliofanana na hawa wapelelezi ambao walileta habari mbaya. Watu wako makanisani ambao wanafanana kama hao wapelelezi waliopeleka habari mbaya. Unaweza kuwa ni wewe ama ni mimi, lakini unapeleka habari mbaya kwa watu wengine ya kuvunja moyo. Unavunja watu moyo, unaua watu huduma zao, unawakejeli watu, unakamata mpaka mchungaji, unaanza kukejeli hata mchungaji wako, unakejeli neno la Bwana. Biblia inasema wale ambao wanakejeli wengine na wao watakejeliwa. Bwana asifiwe. Jambo lingine, je, habari unayopeana kwa watu wengine inamvunja moyo ama inamtia moyo? Chunguza sana maisha yako kama Mkristo ambao umeokoka. Mambo unayopeleka kwa watu wengine, je, yanamvunja moyo ama yanamtia moyo? Ni heri kupeleka habari nzuri kwa mtu ya kwamba ukija kanisani lazima uokoke, lazima uone uzuri huu. Tunapokuwa kanisani mule kuna mambo mazuri ambayo tunayafanya. Sisi tunaombea watu, sisi tunafanya kazi ya Mungu. Kama vile siku moja kuna mahali sita kusema hivi. Bwana asifiwe. Lakini kama imekukata wewe nisamehe tu, lakini haitakukata, wewe ni mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali ambapo mimi nimeenda kwenye huduma, kuna wale tulienda, si mnaelewa. Sasa sitaki kusema, lazima labda ni wewe tulienda na wewe. Kuna mahali tulienda huduma usiku, na wakati ambapo tulienda huduma usiku, kuna tulipoenda katika hiyo huduma tulienda tukakuta mtu mwingine yuko pale anafanya huduma. Nikamwambia Mungu, ni heri ya mtu kama huyu anaosikia usudi wa neno la Mungu, anafanya kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
So tukakuta huyo mtu anafanya huduma, tukasaidiana, tukafanya huduma, tukamaliza huduma ikawa nzuri. So tulisaidia, na tulipokuwa tunazungumza na yeye tulisema vile tulisema, kama unataka nikwambie, nani nataka nimwambie vile tulizungumza na huyo mtu? Hakuna mtu anapenda story ya Mungu.
Sema ilete tu.
Eh? Nani nataka nimwambie?
Tuambie.
Tulifanya huduma na huyo ndugu na dada, ikafika kitu saa 6 hivi ama saa 5. Alafu kuna mambo tuliongea. Nani nataka nimwambie?
Wote.
Wote. Kama mko na 40, soda moja moja, hiyo ni kredi mbili. Tukaa kuna mama mchungaji tunawaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, je, wewe kama mtu uliye mjua Mungu unaleta habari gani kanisani mwako ama kwa watu wenu? Wewe ambaye umeokoka unaleta habari gani kwa kanisa lako na unapeleka habari gani nje ya watu wengine? Habari ya kanisa lako ni habari gani unapeleka? Ama wale watu ambao unawapea habari, unawapea habari gani? Ni habari ya kuvunja moyo ama ni habari ya kutia moyo? Ni habari gani ambayo unapeleka kanisa lenu? Mimi nimeombewa we, nimeona Mungu hafanyi lolote, nitatoka kwa hilo kanisa niende kwa kanisa ambalo Mungu atafanya. Hawezi akafanya, jirekebishe wewe kwanza.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwani wewe ni mwizi, unataka Mungu akubariki? Mungu amekosa kukubariki hapa, useme ya kwamba utaenda sehemu nyingine ubarikiwe ukiiba?
Hapana.
Jamani, utabarikiwa?
Ah.
Lazima uambie watu ukweli. Kama ni ukweli, ambia watu ukweli. Kama wewe unafanya dhambi, hakuna mahali utakapoinuliwa na Bwana, lazima uache ndio uinuliwe.
Amen.
Ukibadilisha kanisa ya kwamba halifanyi, hiyo madhabahu haifanyi, mahali utaenda ndio haitafanya kabisa. Maana shida sio madhabahu, shida ni wewe.
Amen.
Sasa Sabina walipokuwa wakitoa ile zaka, ile madhabahu waliopeleka, si walikuwa naiamini? Si waliamini?
Mbona walikufa? Kwanza unaweza kutoka hapo ukienda pale sasa utoe ndio ukufe kabisa. Yawezekana kwanza huyu mchungaji amekujua ya kwamba wewe ni mwizi, anakuombea rehema ili siku moja utubu uache kuiba. Lakini sasa ukienda pale, ukienda nimeleta ile kanisa haikuwa inaomba vizuri, hebu niombee. Wakati wanaomba wasipokuombea rehema, kana huyu amekuwa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo wacha nikwambie, madhabahu inanena, kila madhabahu inanena, isipokuwa inanena kulingana na imani yako.
Amen.
Je, umefanya watu walie mara ngapi kwa Mungu kwa ajili yako? Wewe umefanya watu walie kwa Mungu mara ngapi kwa sababu yako? Mama hii wanalia, Baba saidia mzee wa kanisa. Na unajua tunalia kwa sababu ya mzee wa kanisa kwa sababu gani? Umemchochea mama. Ameanza kurudi nyuma, huduma yake imeanza kufifia. Pastor anakaa na watu wake wale naomba, wanaanza kuomba. Rejesha mzee wa kanisa kwa jina la Yesu. Rejesha mzee wa kanisa. Ujue kini kinachosababisha waombezi wanaomba ni wewe. Alafu mzee wa kanisa anarudi anasema, Bwana asifiwe, nimeamua kurudi tena, nitakamata ushukani wa uzee wa kanisa, waseme wasiseme, nitautii neno. Haleluya, mnapiga makofi. Miezi miwili tena unaenda. Habari salama, naendeleaje? Vizuri, siku hizi nimekamata injili, nilitangaza, si uliona nilitangaza? Lakini wacha nikwambie, leo ndio wamekusimamia sawa sawa. Hata mchungaji alikuwa anafanya hivi, anafanya hivi, anageuka hivi. Sio kama ile siku ile. Ile siku ile ambayo nilikwambia ilikuwa tu chini, leo ameinuka juu hata na meno yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena anaanguka pili. Tena wale waombaji wanarudi. Mungu mrejeshe tena, mara hii tena Bwana mrejeshe. Wewe kazi yako ama kazi yangu, waombe arudi kwenye huduma, uende pale. Bwana asifiwe. Wamekuja na vitambi yote wanakuongea. Jameni, tusiharibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe umefanya watu wangapi kurudi nyuma kwa sababu yako? Haleluya. Yangu msema ona bantu kwa online. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa mfano, je, hata niguse tu Jackson Mrimi. Mrimi nani ambaye amesababisha usifanye huduma? Amekuletea habari mbaya. Na wewe nani umepelekea habari mbaya ambayo umekosa kufanya kazi ya Mungu? Haleluya. Si wapo? Nikianza Jackson si wapo? Nikianza hapa Gilbert si wapo? Nikija kwa mzee wa kanisa si wapo? Si hata mimi wapo? Si unasema tu. Simama juu kwa miguu yako. Sasa mpendwa, hapa tulipo tunataka tumuite Mungu kwa sababu ya kuomba rehema. Kuna watu wameleta habari mbaya juu ya kanisa. Kuna watu wamepeleka habari mbaya ya kanisa. Kuna watu wamepeleka habari mbaya juu ya watu wengine. Lakini siku ya leo Biblia inasema hata kama wamepeleka habari mbaya, kuna kupanda kwenye mlima tena, kuna kupanda katika hiyo njia tena, kuna kurudi tena katika nyumba ya Mungu, kuna kutengeneza njia ya Bwana tena.
Amen.
Watu walokakubina habari mbaya imekupitia, lakini leo nataka nikurejeshe tupande katika huduma ya Mungu. Mungu anahitaji watu wapande katika huduma yake na wafanye kazi ya Mungu sawa na mapenzi ya Bwana. Chezaji ilikuwa umeanza kuweka kinanda vizuri, na wakati tuna praise, wewe uko hapo unajua kuna mambo ambayo yamekusonga, na wewe ambaye kuna mambo ambayo tena Unajua hata mimi naweza kuwa nimekusonga. Lazima tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana, nimekuja Mungu unitetee. Ukiwa mahali hapo, nataka niombe na wewe. Na nataka tuombe pamoja. Tusonge tu mbele alafu tuombe pamoja na Mungu atafanya jambo. Wapendwa, kuna huduma inaenda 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 nafika mahali habari mbaya zinatokea. Na hiyo habari mbaya Bwana amesema lazima utubu. Umwambie Bwana, leo nimekuja ili unitengeneze. Pasipo hivyo, ndio maana unaona watu wanaenda wanaombewa, hakuna kupona, wanaombewa, hakuna kubarikiwa, wao wako pale pale. Hata huduma yako haitainuka, haitakuwa juu kama wewe bado uko pale unasikiliza habari mbaya na unapeleka habari mbaya. Nataka hawa watu tuombe pamoja nao. Nataka niombe hata kama kuna wagonjwa, njoo tuombe pamoja na wewe. Hii kazi ni ya Mungu, sio yangu. Tunapomwabudu Mungu, ukiwa na hitaji njoo. Na wajumlishe tu wote, njoo tuombe pamoja na wewe. Na kama unajua ni habari hiyo mbaya, mwambie Mungu tu ya kwamba mimi nimekuja kwa sababu ya habari mbaya, naye Mungu atatenda. Najua mahali nilipo sasa hivi, hata ukiniambia kwamba nije nikushike nikwambie ni wewe unaleta habari mbaya ama ni wewe umeletewa habari mbaya, niko hapa naweza kukushika tu, lakini njoo na kuita kwa neema ya Mungu, alafu tuombe pamoja na wewe. Nataka tuweke ile wimbo ambayo tulimaliza nayo ya kwamba mbingu zimekubali, hiyo hiyo. Alafu ukiwa mahali hapo, njoo tuombe pamoja na wewe. Mungu ako na kusudi na maisha yako. Ni wakati wako, sogea tu hapa, sogea tu hapa karibu. Nataka niombe na hawa watu. Ni wakati tuinue mikono yetu juu, wakati tunapoimba mbingu zimekubali. Wewe mahali ulipo mpendwa, wacha nikwambie, kuna mambo ambayo Bwana anataka tengeneza katika moyo wako, lakini unazikuharibu. Leo mbingu zimekubali juu ya maisha yako. Mpendwa, sio vizuri nije nikufurute kutoka hapo. Kuna habari mbaya ambayo umeletewa, kuna habari mbaya ambayo imetoka kwa ajili yako. Tunataka tunyenyekee, tumwambie Mungu aturehemu. La si hivyo, mimi nije mwenyewe nitakuwa na kupoint usoka kuchana. Lakini nataka uje. Najua hii ni kazi ya Mungu na ilianza asubuhi. Ndio maana ulisikia ya kwamba yawezekana kuna mtu anaweza kuja akashika vyombo, kumbe ametoka mahali pabaya. Ni wakati wako tunyenyekee. Kuna watu ambao hawakuja hapa asubuhi na Roho wa Bwana ananionyesha tu wapo, lakini sasa tuendelee, nataka niende kuwashika na waleta hapa. Nakupa dakika 2, usipoingia hapa mimi nazunguka tu nakuja na kupoint nakuja hapa. Na lazima nifanye msako, maana hii ni kazi ya Bwana, niko kiroho na najua. Kama unajua ya kwamba nitakukamata tuende nje kabla sijarudi. Ninataka nifanye operation kwa watu wawili, wale ambao wameletewa habari mbaya na wale ambao wameleta habari mbaya. Nikija hapo na kukamata tu na kuleta hapa, usipoingia.